Hello wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu, karibuni sana. Kwa majina mimi hapa naitwa Grace Bimz na chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka mwili mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa ili uweze kunufaika na video hizi zangu, naomba usubscribe. Baada ya kusubscribe, basi utapata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama wewe mwenyeji, basi karibu tena, karibu sana. Leo nimesema kitu kizuri, nimesema kitu kinaitwa black soap au inaitwa black soap kwa Kiswahili tunasema sabuni nyeusi, lakini sio nyeusi, lakini ndio hivyo hivyo, ni tu African black soap, ni sabuni nzuri sana. Kwa hiyo ili uweze kufahamu kwa kina na kwa mapana zaidi, basi ungana na mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Okay, basi black soap kwa wale ambao mko mnaifahamu ni sabuni ambayo imetengenezwa Afrika Magharibi kama kawaida. Unajua kule ndio urembo asili walipoanza kiukweli. Yaani wale ni nakubali sana. Imetengenezwa Afrika Magharibi na sana sana Ghana. Unaona eh? Na ina uwezo mkubwa wa kutakasa ngozi yako ya kichwa na mwili mzima na kuacha ukiwa na mafuta ya asili. Mwili wa binadamu una mafuta ya asili. Kwa hiyo unapotumia hizi black soap, mafuta ya asili hayatoki, yanatoka tu ya mafuta ambayo tunapaka sisi artificial ya kujipaka mwilini. Kwa hiyo mafuta ya asili yanabaki na zoezi la ukuaji mzima wa ngozi yako linaendelea vizuri. Kwa hiyo hii sabuni ni sabuni nzuri sana, ina vitamins mbalimbali, ina antibacteria ambayo inapambana na magonjwa mbalimbali ya ngozi, ambayo pia itakuacha ngozi yako ikiwa nzuri na yenye kuvutia. Sawa eh? Na unataka ujue faida za kutumia black soap kwenye nywele zako. Yaani unavyotumia black soap kwenye nywele zako utaifurahia na hautokaa uache kutumia tena, kwa sababu inatumika kama shampoo na inatumika pia kwenye ngozi ya mwili wetu. Kwa hiyo faida, naanza na kitu kimoja kimoja. Naanza kuelezea faida za black soap kwenye nywele zetu kwanza, baadaye nakuja kuongelea faida za black soap kwenye ngozi zetu. Sawa eh? Tuanze kwenye nywele, faida zake ni zifuatazo. Okay, faida ya kwanza kabisa kutumia black soap kwenye nywele zetu ni kwamba hii black soap haina kemikali zozote zile kama shampoo zingine, kwa sababu shampoo zingine zote duniani zina kemikali. Sawa, kuna kemikali ambazo ni hatarishi na ambazo sizo hatarishi, lakini zote ni kemikali. Sawa eh? Lakini hii hapa haina kemikali yoyote ile ambayo ni hatarishi wala sio hatarishi. Imetengenezwa na vitu vya asili kabisa ikiwemo shea butter. Kwa hiyo ni sabuni nzuri. Unapokuwa unaosha nywele zako usihofie kabisa kwamba yale mambo ya makemikali kemikali kama labda nywele kukatika sahau, nywele kukakamaa sijui sahau. Madhara yote yale ya kemikali ambayo yanatokana na kuoshea shampoo zenye makemikali hautaweza kuyapata endapo utakuwa unatumia black soap. Sawa eh? Kwa ni sabuni hiyo ni sifa ya kwanza kabisa. Black soap ni shampoo ambayo haina kemikali ukitofautisha na shampoo zingine zote duniani. Na ndio maana siku hizi mpaka watu wa huko Marekani wapi wanakuja kutumia hizi black soap kwa sababu zina matokeo mazuri. Sawa. Kitu cha pili ambacho ni sifa pia ya black soap. Black soap inasaidia kupambana na mba na miwasho kichwani. Yaani nina ushuhuda wa watu wengi sana ambao wametumia hizi black soap zetu. Unakuta mtu unakuwaga na ile miwasho, hauna mba sawa, lakini kichwa kinawasha, ngozi inawasha, kichwa inauma nini, unajikuna mpaka basi, lakini haonaga miwasho. Ukitumia hii black soap utapata matokeo mazuri, ile miwasho itaisha kabisa. Utaisahau miwasho yako ambayo inakusumbua. Kama una matatizo ya mba muda mrefu, basi tumia pia black soap kuosha nywele zako, mba zitaisha. Mnaona hivi, kuna video nilionyesha pale nyuma namna ya kuosha nywele zetu, nikaonyesha namna ya kutumia black soap. Yaani ukishajimwagia maji, ukajipaka tu mara moja hivi, sha povu lake sio la mchezo mchezo. Ni ina povu nyingi sana hii black soap, na ile povu linaenda kupambana na hiyo miwasho na hizo mba. Kwa hiyo kama umekuwa umesumbuka muda mrefu sana na miwasho kichwani ambayo haiishi, basi sasa hivi naomba utumie hii black soap, uanze kutumia. Miwasho itaisha na utafurahia nywele zako tena. Yaani nywele zikiwa na miwasho kiukweli ni zinakera, zinaboa, yaani zinakutia stress. Yaani hata ule moyo wa kuzihudumia vizuri tena unapungua. Lakini kama nywele haina miwasho, ushinde mwenyewe tu, ni zinavutia sana, yaani zinavutia vizuri sana. Kwa hiyo hakikisha basi at least unapata hii black soap kwa ajili ya kuondoa hiyo miwasho na mba kwenye ngozi ya kichwa chako, ili matunzo yaweze kwenda vizuri na uweze kufurahia nywele zako. Okay, sifa nyingine ya black soap kwenye nywele zetu ni kwamba unapoosha nywele zako kwa kutumia black soap, nywele inabaki na unyevu. Unaona? Kuna zile shampoo zingine ambazo ukiosha nywele zako, ukimaliza kuosha nywele inakuwa imekakamaa, ni ngumu.
Baada ya hapo ni swala tu la muda, nywele itaanza kukatika, itaanza nywele kubadilika rangi kwa sababu imeshakakamaa, yani ina kemikali mbaya sana. Lakini hiyo kwa sababu haina kemikali, baada ya kuosha nywele zako mwenyewe utazifurahia kwa sababu nywele zako zinakuwa bado ni laini, ni zina unyevu mzuri sana, unaona eh? Kwa hiyo yani unapokuwa unatumia hii black soap, sahau zile stress za kusema he, leo naosha nywele zangu zitakakamaa, sijui kuchana itakuwa ni ngumu, zitaniumiza. Hapana. Unapokuwa unatumia hii black soap, nywele ni zitabaki na ulaini wake ule ule. Kwa hiyo hiyo ndio sifa nyingine kubwa ya black soap. Yaani sahau kabisa yale maumivu ya kuchana, sijui nywele zinakakamaa, yani hapana, kikweli hamna. Cha msingi tu ufuate pia zile procedure za kuosha nywele zako au zile hatua za kuosha nywele zako, kwamba kabla ya kuosha basi fanya pre-poo. Baada ya kufanya pre-poo una detangle. Kudetangle maana yake ni kuzichambua nywele zako vizuri kwa kutumia vidole na kwa kutumia detangle spray au kwa kutumia leave in condition. Sawa eh? Kwa hiyo una detangle vizuri. Baada ya hapo unaenda kuosha na hii black soap. Utazifurahia nywele zako, yani utazifurahia nywele zako. Ni cha msingi tu jaribu. Lakini pia black soap ina uwezo mkubwa wa kupambana na nywele ambazo zinakatika. Kama nywele zako zina sifa ya kukatika sana, basi hii black soap pia itaenda kupambana, kwa sababu kwanza ina antibacteria. Antibacteria itaenda kupambana na matatizo yoyote yale ambayo yanasababisha nywele zako zikatike, ikiwepo miwasho. Unapokuwa unaosha sana utajikuna sana. Kwa hiyo unapokuwa unajikuna sana nywele zinaanza kuwa weak, hatimaye zinaanza kukatika. Unapokuwa pia na mba, mba afanye nywele zako zisiote vizuri, unaona eh? Kwa sababu mba anakuwa ameziba, kwa mfano hapa kichwani, labda kwa mfano hapa kichwani mba anakuwa ameziba kwa chini kwenye ngozi ya kichwa kama vile hivi. Kwa hiyo nywele zinakuwa hazipiti vizuri ili kutoka nje. Kwa hiyo hii black soap inaenda kupambana na wale mba wanatoka, hatimaye nywele zinaanza kufanya nini? Kupita, hazikatiki tena wala hazidumai tena. Kwa hiyo zinakuwa zinaota vizuri sana. Hiyo ndio sifa nyingine ya black soap, kwamba inapambana kukatika kwa nywele na kudumaa kwa nywele. Kwa hiyo unapokuwa unatumia black soap, tegemea matokeo mazuri sana. Okay, na sifa nyingine ya kutumia black soap kwenye nywele zako ni kwamba nywele zako zitapata ule weusi wa asili. Unakuta nywele ambazo zimeharibika sana, ziko za brown kwa sababu kwa unatumia shampoo ambazo zina kemikali mbaya. Lakini tangu utakapoanza kutumia hii shampoo ambayo ina kemikali nzuri, ambayo I mean haina kemikali kabisa, eti kemikali nzuri, haina kemikali, imetengenezwa kwa asili kabisa, original, basi utaanza kupata nini? Matokeo mazuri. Rangi ya nywele yako ile ambayo unaitamanigi itaanza tena kurudi. Yaani kama nywele zako ziliharibika zamani labda kwa sababu ya vitu mbalimbali, ikiwepo labda kutumia shampoo zikaanza kuwa za brown, basi sasa hivi zitaanza tena kuwa nyeusi upya. Unaona eh? Ule brown utaisha kwa sababu utakapokuwa unatumia hii shampoo ya black soap. Kwa hiyo black soap ni shampoo kama shampoo zingine. Okay, kwa hiyo mpaka hapo nimefika mwisho wa somo langu hili la leo la matumizi sahihi ya black soap au faida za hii black soap kwa ajili ya ukuaji wa nywele zetu. Unapokuwa unatumia black soap kuosha nywele zako, tegemea hayo yote. Yaani utafurahia nywele zako. Kwanza povu ni jingi. Unaona mtu anaweza kaona hii ni ndogo, lakini unapaka tu kidogo povu inakuwa ni jingi sana. Pili, inapambana na miwasho na mba za aina zozote zile ambazo zipo kwenye nywele zako. Tatu, inaosha nywele ikiwa na unyevu, inaosha nywele ikiwa yani ipo strong afu haijakakamaa, imekuwa ni laini vile vile kama ulivyokuwa unaenda kuiosha. Kwa hiyo ni shampoo ambayo ina maajabu. Kama hujawahi kutumia hii black soap kama shampoo, basi inabidi uanze kutumia black soap kama shampoo yako, na matokeo yake ambayo utakuja kuyapata basi utakuja kutuambia hapa chini kwenye comments. Cha msingi tu upate black soap original. Sawa eh? Na kama unahitaji black soap pia, sisi hapa pia tunazo hizi na tunatuma mikoa yote, na hapo chini nitaweka namba za mawakala wetu baadhi ya mikoa ambao wanapatikana ili uweze kuwasiliana nao popote pale ulipo, bidhaa zinatuma. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni sana kutazama video hii. Cha msingi tu tupende nywele zetu na tutumie vitu vya asili. Urembo asilia umenoga. Kwa hiyo iwe nywele iwe ngozi, lazima tujipende kiasili. Mambo ya kemikali hakuna tena. Sawa eh? Natakieni siku njema. Bye, mpaka siku nyingine.